Kumbuka klabu ya Simba imeweza kufanya usajili hususan katika upande wa wachezaji wa ndani ambao wameongeza wachezaji wengi katika msimu huu mpya mwaka 2024. Sasa hapa nimekusogezea kikosi cha wazawa tu, tukiwatoa wachezaji wote wa kigeni tukaacha wachezaji wazawa, kikosi chao kitakuwaje? Na je, baada ya kikosi hiki nitakuomba uweze kudondosha maoni yako. Je, kikosi hiki unakionaje? Kinaweza kubeba ubingwa endapo tukiwatoa wachezaji wa kigeni tukawaacha hawa? Kwa kikosi hiki golini katika msimu huu mpya ambapo tutakuwepo golini na Ali Salim. Ali Salim ndio golikipa mkuu katika kikosi cha Simba, ndio golikipa wa kwanza wa kizawa mwenye uwezo mkubwa sana katika kikosi cha Simba katika msimu huu. Basi katika upande wa mabeki tunaye Zimbwe Junior, Hamza Abdulrazak Hamza, alafu kuna Hussein Kazi, kuna Calvin Kijili katika safu ya ulinzi. Pia katika viungo pale ambao wanasaidia kabisa katika upande wa kati pale, viungo wa kati kuna Mzamiru, kuna Kagoma, pia kuna Awesu Ali Awesu. Pia katika upande wa mbele kabisa katika safu nzima ya ushambuliaji hapa tunampata Ladack Chasambi, Edwin Balua, tunampata pia Valentino Mashaka, miongoni mwa wachezaji hatari sana. Kwa hivyo kikosi hiki kinakuwa kikosi cha kwanza kile cha wachezaji wazawa. Tunampata Ali Salim golini, Abdaka Hamza Kahamza, Zimbwe Junior, Hussein Kazi, Calvin Kijili, Kagoma, Mzamiru, Awesu Awesu, Balua, Chasambi, Mashaka. Hiki ndicho kikosi cha mauaji. Ukijaribu kucheki kikosi hiki ama hakika kinajitosha kutokana na namna ambavyo kilivyo. Ukijaribu kucheki kipo vizuri, na natamani siku moja kocha aje akianzishe kikosi hichi, kwa sababu ni kikosi ambacho kidogo tukitazama nahisi tunaweza tukapata hamu fulani hivi ya kwenda kuweza kuona kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo tumekuwa nao hasa katika upande wa wachezaji wazawa.